Chakula tu.
Hiki chakula kimetoka kwa shangazi.
Ndio.
Una hela. Una hela wewe.
Kunda.
Wewe una hela.
Hamna bana.
Kwa sababu haiwezekani wewe mpaka sasa hivi malala. Ndugu yangu.
Hamna bana. Jana nilichoka kulala sana.
Hamna bana, wewe una hela. Sasa ndugu yangu mimi sijaja kupoteza muda hapa. Kuna mzee mmoja ameyashusha matofali yake. Sasa aliposhusha pale matofali yake kuna kama kamtaro hivi. Sasa haya matofali ndugu yangu yako 2000. Sawa? Sisi tunabidi tukachukua yale tuyapeleke nyumbani kwake pale. Kwa siku shilingi 10,000. Kwa siku 10,000. Sawa? Bababu hapo.
Shukuru sana.
Ah, wewe bwana wewe.
Yaani wewe ndio mtu unayenielewa mimi, yani umebakia peke yako unanielewa mimi.
Ah, acha bwana.
Kwa hiyo tutoke sasa hivi.
Ah, bwana wewe, kesho mimi nakupitia. Likweli?
Yaani sio unanipitia. Yaani nini jogoo na wika mimi niko mlangoni kwako. Mimi niko hapo. Yaani jogoo na wika mimi niko hapo.
Nikuwahi kwa sababu watu wako wengi.
Oh, usijali. Yaani mimi mapema niko hapo. Kwako tunaondoka.
Basi mimi sina muda hapa wa kupoteza. Sawa.
Poa boy.
Wewe una hela. Una hela.
Ah, Mkunda. Ah, Alwata ni Mkunda.
Kabwe mwanangu,
Naam baba.
mimi najua sababu umeshaniambia muda mrefu sana kwa maisha ni magumu, lakini siku zote wahenga alisema mvumilivu hula mbivu. Nimeshaongea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na amesema wana mpango wa kuleta bodaboda 20. Na mimi nikatumia nafasi hiyo hiyo kumwomba mwenyekiti kwa sababu naheshimiana naye, ni mtu wangu wa muda mrefu. Basi nikamwambia zikija za bodaboda 20 asikusahau mwanangu Kabwe.
Asante sana baba. Asante sana. Lakini baba,
Naam.
mazingira yangu ninayoyapitia naishi najua, lakini kuna wakati mwingine mpaka najiuliza, sijui labda mikosi, sijui nini, labda kama kuna mambo ambayo kidogo ya familia huko, wazazi nani, wahenga huko nyumbani, tukafanya labda ili mambo yakae vizuri.
Hapana. Unajua siku zote wanasema watu ukiona hali ngumu inazidi basi ujue neema inakaribia.
Sio kama kwangu baba.
Usijali. Mimi baba yako niko pamoja na wewe na naamini utafanikiwa. Nafahamu kuwa umeshaoa. Sawa. Una mke, unapenda kuwa na familia. Ila katika kuendesha familia inabidi kichwa chako kifanye kazi sana. Kuwa makini katika hilo.
Asante baba kwa ushauri wako, nitakufanyia kazi.
YNG, Young New Generation. Focus. Ulivosimati ukipita mashallah umepepa kabati.
Hivi haya maisha ya vibarua kila siku kwa mumeo yatakwisha lini? Na ukimwambia tuachane yaliyopita, Tugange yajayo ndo hataki kusikia kabisa. Sasa kamwambie mimi naenda kumtafutia pikipiki kwa mwenyekiti. Naenda kumwombea, nitaenda kuongea na mwenyekiti anipe pikipiki, aingie barabarani atafute hela. Sawa?
Sawa shangazi, nitaongea naye.
Maisha sasa hivi magumu. Hebu kila siku vibarua mpaka mnakomaa. Watoto wadogo mnakomaa kweli?
Mimi shangazi, unajua mtu jinsi alivyo.
Ndio, lakini inabidi na wewe mwenyewe utilie mkazo kuongea naye. Unaongea naye atakuelewa tu. Na kama haelewi basi wewe tena shakuwa na nini? Sijui umenielewa?
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu. Ukaongee naye uniletee jibu lililokamilika. Sio kuniambia utajaribu. Ongea naye sasa hivi maisha magumu. Ukisema utajaribu ndio hivyo kila siku nyinyi vibarua. Na wewe unavyomjua usipotia mwenyewe mkazo, mtalima mashamba ya watu mpaka. Na wewe sema sawa, niende huku kachukulie mahaba.
Sawa shangazi, bwana nyumbani.
Haya, karibu. Sijui lini tena utatukuta.
Nitakuja tu kukupa mrejesho ameamua hivyo mwenyewe.
Haya, hamna shida.
Hivi mume wangu wewe. Mimi nakuonea huruma sana. Kila siku natoka hapa asubuhi, unaenda unaangalia vibarua, unarudi na siku nyingine umekosa, siku nyingine umepata. Nakuonea huruma sana.
Usinionee huruma bwana. Imeandikwa mwanaume utakula kwa jasho. Vitu vya kawaida hivi mke wangu, wewe visikuumize.
Sawa. Ila juzi nimeenda kwa shangazi. Shangazi akanishirikisha kitu, akasema kwamba kama kuna uwezekano naweza kaongea na mwenyekiti tukapata pikipiki moja tunachangisha. Tunaweza tukaondokana na umaskini, tunaweza tukapiga hatua katika maisha yetu.
Maua bana, maua. Hivi nikuulize swali. Shangazi anatufanyia hayo, wewe unajisikiaje? Unakubaliana nayo na haya mambo anatufanyia shangazi? Nishakwambia hivi, sitaki kusikia habari za shangazi tena hapa.
Sasa Kabwela, eh? Kila siku maisha yenyewe ndio haya ya shida tu jamani, eh?
Kabla nini?
Kila kwenye kwa shida.
Hapana.
Au unafurahia tu tunavyokaa hivi au?
Hivi.
Sasa unaenda wapi?
Shangazi, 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 unaona vitu vingine vya kuongea?